Pikipiki almaarufu bodaboda zinatumika sana hapa nchini Uganda, na kwenye uchaguzi huu wa mwaka huu ndio usiseme. Niko hapa mjini Kampala ambapo naambiwa na wenyeji baadhi ya wagombea urais wanawatumia bodaboda ambao huwatanguliza kama 500 mbele ili kuashiria kwamba kuna kitu nyuma kinakuja. Na hao hao waendesha bodaboda wamegawanyika, wengine wanamuunga mkono mgombea huyu, wengine mgombea yule. Sasa nikitaka kudodosa kidogo, nikasema ngoja nichukue bodaboda nipate mawili matatu. Oliotia.
Jendi.
Hey.
Nalunga mkono kwa President Museveni, ametufanyia vitendo vingi sana. Wana watoto wanasoma bure, barabara zimejengwa, hospitali zimejengwa, watu mingi washapatia freedom kufanya chenye mbao wanapenda. Kwana Museveni angekuwa mtu mzuri kwa muda ambao amekuwa kwa chiketi.
Nasikia kwenye kampeni mnapewa pesa ili mwende kwenye kampeni mjae jae pale.
Hii marufuku au hakuna mtu ambaye anaweza kupatia pesa au anadanganya.
Webale nyosebo. Basi nimefika katika safari yangu, lakini nimehisi kabla sijaondoka angalau nipate maoni ya mwingine ambaye anaendesha bodaboda. Oliotia.
Jendi nyabo, oli otya nyabo?
Ehe. Je, ndi sebo. Hebu niambie, katika uchaguzi huu utamchagua nani?
Nitachagua Kano Kizza Besigye.
Kwa nini Besigye?
Mimi nataka change.
Change gani?
Mimi nataka kuwa mzuri, mimi nataka kupata kazi ingine, sio ile ya bodaboda peke yake. Kama yeye anakuja kwa power, hii vitu atakuwa mzuri.
Unatarajia mabadiliko gani baada ya uchaguzi?
Bataweka skuleni, ile banaenda kutengeneza barabara.
Webalenyo.
Ikale mkwano.
Basi ndo baadhi ya wanaoendesha bodaboda, nimepata mawili matatu, nimewadodosa. Ndo kama mnavyoona, wengine wanaunga mkono mgombea fulani, mwingine mgombea tofauti, lakini msema kweli tutajua wiki ijayo baada ya uchaguzi.